Hatuna muda kupoteza. Tausi, nadhani umeshatengemaa tayari. Kilichobaki ni kufikiria jinsi ya kuuzika mwili wa Chiko. Alafu baada ya hapo tutajua tunamfanyaje huyu mtu mwingine aliyebaki.
Nyie mmeshagawana kila kitu. Basupa una hati ya nyumba. Warda una nahisi una kadi ya gari. Sasa hata kama mimi nikienda kwa huyo kukutana na huyo mtu nitampa nini? Hiyo milioni 10 mimi nitaitoa wapi?
Tausi, sikiliza. Sisi tulivyokubaliana hapa ni kwamba vitu vyote tunaviweka sehemu hii moja. Tutampatia kadi ya gari na hiyo hati ya nyumba. Kwa sababu milioni 10 hatuna. Lakini mpango wetu tutamwambia yule bwana kwamba kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo tutampigia simu. Akijichanganya kukubali, tukifika pale tunamwahi sisi, tunampiga, tunamuua. Kwa sababu hawezi kutuzidi nguvu watu watatu, si ndio? Kwa hiyo mpango uliopo sasa hivi hapa ni namna gani tunaenda kuzika mwili wa Chiko.
Shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huku nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti.
Mimi nampigia.
Unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini?
Mzee wangu. Shikamoo. Samahani mzee wangu.
Aha.
Nimebanwa kidogo na haja ndogo. Nilikuwa naomba unisaidie unielekeze msalani kidogo nikapate huduma. Samahani sana mzee wangu.
Hilo sio la kuomba samahani kijana wangu. Elekea hapo, afu zunguka huko ndio msalani.
Kwa upande huo. Samahani kwa mara nyingine.
Bila samahani.
Lakini dhamira yangu pia ilikuwa ni kuelekea katika kituo ili nikajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa mimi ni mgeni kidogo maeneo haya. Sijui unaweza ukanielekeza ni sehemu gani?
Bila samahani kijana wangu. Jambo kama hilo hasa la kiserikali. Haina haja ya kuomba msamaha. Subiri kwanza niweke begi langu ndani ili nikusindikize. Kwa sababu sehemu yenyewe hapa pana kona kona sana.
Sawa, hamna shida.
Haya, asante. Hayo sio mambo ya kuombana msamaha, hasa kwa wakati huu.
Mzee wangu.
Sawa kaka, tukikaribia hapo tutakupigia simu. Jamani, kama mlivyomsikia, sasa naombeni tena tukajiandae vile vile kama tulivyokubaliana.
Nyanyuka tuondoke, sio unakaa tu hapa.
Tausi, tukajiandae basi. Yaani Tausi muda wote bado anajiandaa tu.
Yaani mimi muda wote najua Tausi yumo humu ndani ya gari. Ah. Tausi bwana.
Yaani unajua kabisa yule jamaa kule bila sisi watu watatu hawezi kukubali kulala na sisi. Alafu unajiweka tu ndani. Hebu ingia kwenye gari tuondoke bwana.
Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza mara
Bebeni vitu vyote tunavyovihitaji, kisha gari acheni huko huko.
huko nyuma mnafanya mapenzi, mnatoana auti kwa pesa zangu mimi nikienda kazini.
Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateko. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue buguza. Kweli unaweza ukapenda lakini usipende. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateko. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini huku nyuma mnafanya mapenzi.